Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella ametoa wito kwa mashirika mbalimbali nchini ikiwemo ya kifedha kuwa mstari wa mbele katika kuhimiza maendeleo hususani kwa kutoa misaada ndani ya jamii. Mongella amesema hayo wakati akipokea msaada wa vifaa vya shule vyenye thamani ya shilingi milioni 40 ikiwemo viti, meza pamoja na mabati vilivyokabidhiwa na benki ya NMB. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano yaliyofanyika katika eneo la shule ya sekondari Sinoni jijini Arusha, Mongella amesema kuwa ni vyema kwa mashirika mbalimbali yakajitokeza katika kusaidia jamii kwa maslahi ya kizazi cha sasa na baadaye. Hii ni Niuweza TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa habari mbalimbali zitakazokuwa zikitufikia ili na wewe ziweze kukufikia kwa wakati mwafaka. Mimi ni Daniel Zakaria.
Kwa mimi NMB niwatie moyo na niwaombe na kuwashauri mabenki mengine na makampuni mengine na taasisi zingine waige mfano wa NMB. NMB wanatimiza wajibu wao vizuri, na mimi naamini sio NMB tu, ziko taasisi nyingi ambazo zina fursa ya kufanya hivi. Inawezekana zisifikie kiwango cha NMB, lakini nao wachangie. NMB wameshaonyesha njia, basi na wengine washiriki kwenye hilo.
Na ni kwa sababu wote tunajua elimu ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote, Tanzania ikiwa mojawapo. Tunazitambua na tunazijua juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba inatoa elimu bora kwa Watanzania na imefikia mpaka sehemu ambayo inatoa elimu bora kwa Watanzania. Kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa hilo.
Mimi naitwa Zakayo Mbise, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Sinoni ambayo leo kumekuwa na tukio la kukabidhiwa viti 50 na meza 50 za wanafunzi. Kimsingi hizi meza zimekuwa za msaada kwetu, kwani ni upungufu uliokuwepo ambao sasa utawafanya wanafunzi 50 wakae vizuri na waandike vizuri kwa nafasi darasani. Imekuwa na changamoto ya hapa na pale, lakini sasa imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na itawafanya na hasa kipindi cha mitihani wanashindwa kukaa kwenye nafasi inayotakiwa ili tuweze kupata majibu halisi ya mtihani tunaotaka. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa NMB kwa moyo wao wa kutusaidia.